Niona si haba. Njoo chukue kuni. Mimi mpate pesa. Na ikiwa haikuja basi akitokea mtu namuuzia. Ehe.
Hewewe Kachara we, hewewe Kachara we.
Haya.
Wajisifu kujinasibu mbele ya watu wewe. Wewe hivi Kachara mkuuliza una akili timamu?
Weje, awe na watakanishitua, watakanitia homa.
Na kushindwa vipi?
Roho yenyewe haijaungana vyema na viwili, wanishtua hivi.
Nataka unisikilize kwa makini. Kachara wewe kunizoea kunikatia miti yangu ya mikoko mpani. Kunisikia na sibule kumpaka juu kukufanya jangwa. Kazi ya kukata miti ya watu na ile michanga mwenyewe kuna ielekezea madude yote kuna ijua. Chumvi yote ipanda juu mpunga wangu wote ungia chumvi. Kunika na jamii wewe.
Nyamaza kimya wena. Mimi sitaki jibizana nawe. Siku zote nakuona. Wasikia? Tena wala usinishikie kiuno, mimi sitaki shabuka.
Sijakishika kitaka kikwanyua.
Kikonyo nchako. Awena weye kuna nizoea. Maana mimi sifanye kazi ya kutafuta riziki nikapata nkala na wanangu ushanikalia mbele. Awena hivi sivyo. Majirani hawakaliani hivi. Sivyo hii, huu ni ubaya. Awena watakajifundisha uchawi.
Na ubaya kuna uwaza wewe.
Nawe
Maana kazi za dunia Kachara unazo wewe. Baada ya kukisinua kibanda changu kwa kunichotea mchanga, kunikusudia mie nife, hapo kwa niona ni mjane.
kwa nyumba gani? Kwani unjani hujaola na? Kwa nyumba gani? Nyumba gani? Mtu ajenga kama kifome mdomo kwenye ardhi ya nini hivi? Ama nyumba gani? Watu wana nyumba na una nyumba.
Sasa leo nakusikia kwa masikio yangu. Maana siku zote naambiwa kama kuharibia Kachara, lakini leo nakusikia na ushahidi kamili. Sasa sitaki kuachia wala sitaki ninyamaza kimya.
Fanya utakavyo, nenda zako bendera tatu pale Micheweni. Nenda.
Sitakwenda bendera tatu mie.
Nenda.
Nitaka kuhukumu mwenyewe nitakavyo mwenyewe.
Wataka nifanya nini ndugu yangu?
Mimi nitakavyo kufanya.
Watu washatibu mange ikakuwa tete kuanga.
Kachara, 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 Kachara.
Funze. Nama nini?
Eh.
Hey, salala. Ya hewe watolea na maneno makali na mama mwenzi huoni vibaya we.
Weje uniapiza salala salala wewe ingia hapo wewe.
Salala wewe.
Wewe hana haya huyo.
Wewe salala Kachara.
Na wewe.
Ya hewe Kachara mtu mzima bwana. Wajua Kachara wewe kijiji kizima hichi watu wa kusonola we.
Na wasonone mimi nazinga kijio cha wanangu. Huyu mtu mke mfisadi huyu. Na huyu ingekuwa watimiza watano tu hapa kwa nshawa memata ingeingia moto huyu.
Ufisadi wake nini?
Fisadi mmoja huyu.
Kwa ufisadi gani aliyoufanya Kachara huyu?
Huyu ni adui.
Adui ufanye.
Huyu ni adui maana mikoko yote kanaimaliza. Mimi napanda ya kata. Sasa hii mikubwa kashakata yote kesho kutwa kata nini huyo?
Tulia mama. Tulia mama, punguza pressure.
Batulizika.
Tulia, utatulia. Kachara. Yahe Kachara weye. Waja elimika lini mjomba? Eh? Hivi mtoto gani saizi umwambiaye kwamba tuache uharibifu wa mazingira akafanya kama hivyo fanya boy? Nani asiyejua saizi kama ukikata mikoko waharibu mazingira, ukichimba mchanga waharibu mazingira, ukichoma tanu waharibu mazingira.
Simba, Simba.
Nani asiyejua?
Patosha hapo ulipofika.
Hapatoshi Kachara. Ehe.
Mambo hayo muachie huyu kwa sababu huyu kama wasikia kashangia uchawi ni saizi astahiki. Maana huu sio ushakunjana utasema mkombo alau. Watosha huyu. Lakini wewe kijana mdogo usijitie huko, niachia mie. Awapi?
Ukiniambia mimi kijana mdogo usijitie huko wakosea.
Ano.
Kwa sababu mimi kijana mdogo nisipojikaza hapa kuhakikisha kuwa mazingira yetu twayalinda, Mungu tusikia kuja kuweka wapi Kachara?
Kumbe nilikuwa nikiwatafuta wachawi waangua nizidi yao riziki zangu nishawajua. Nikake Simba nawe na Hamadi.
Ehe. Ala.
Ala ya kisu. Sasa wewe haya ya kuhusu nini?
Eh?
Ya kuhusu nini? Mie kuni nakata, makaa napiga, miti nakata, michanga na chimba.
Ehe. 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 Sawa sawa.
Natafuta riziki ya wanangu.
Sawa sawa. Jipongeze basi, jipige kofi.
Jipigie we au chongo kwa mpemba tu manga ndio macho ya kwao. Mbona watu wengine wachota?
Nasema vipi Kachara? Jipigie kofi. Maana katika mtu wa mwanzo shamba lake lililoingia maji ya chumvi la mipunga mbabuyo. Kusikia? Leo angalia mfano mdogo uliotokea Nsuka pale. Nsuka pale watu walikwenda kakatakata mikoko, kakatakata mikoko, hatima yake serikali ikaona vijana hawasikii. Sasa tufanye nini? Tukajenge ukuta kusitirize ardhi. Hatima yake maji yenda yachimba chini kwa chini kuumongonyewa ule ukuta. Wafikiri ile hasara ile atakakuta nani?
Mwambie.
Leo Kachara, leo siye kuandamana, wewe wachukua wanao. Wachukua wanao, wewe wabebesha migogo ya kuni wanao. Kama vile unikomoa mie. Ndio maana juzi ukagombana na Hamadi Bakari pale. Atika uko nanchungulia mke wangu enda jisaidia. Asimchungulie vipi na mtu kushamaliza? Asimchungulie vipi?
Masuala ya nishati kusudi tupunguze spidi ya ukataji wa miti, kuyahifadhi mazingira yetu.
Wangu ni ufisadi.
Ngojea, ngojea KACHARA, usiniingilie.
Haya nabia.
Kunsikia, usiniingilie. Serikali imefanya juhudi chungu nzima kuhakikisha wananchi tunatokana na masuala ya ukataji wa miti, tunatumia gesi, nishati ya gesi pamoja na umeme.
Ndio nikakwambia subiri.
Msubiri nini?
Hizo kuni nilizokwenda kata nyingine nitanchangia mke wangu kanaza huko nyumbani. Sasa weye ikiwa wanambia kuna nishati mbadala ya gesi na umeme.
Haya.
Hivi nikachukua mtungi wa gesi nimpeleke mke wangu ndiye akaote moto. Ati au huu umeme nitamtuma nao wapi mke wangu? Hata aote moto akauke mazazi. Au sio? Nyie ndio mtakao kule baharini niogelee maji na huku nchi kavu pia niogelee maji, sivyo?
Safi sana.
Sema
Safi sana. Safi tena uhodari.
ufisadi na wewe.
Uhodari hasa uhodari. Lakini KACHARA nakwambia soma. Na ikiwa waona hujui soma, kuna vikundi chungu nzima saizi vya ujasiriamali. Waweza ukaenda ukapata elimu, kwa sababu sijakwambia ndio ukachukue gesi ukampeke wao utoe moto. La hasha. Lakini ikiwa wachoma kuni kwa kuwa umpeke wakaote moto, mbona kuna simu chungu nzima za makaa? Kuna makaa saizi mpaka ya pumba, waweza ukotea moto.
Sawa, waweza na kesho na kesho kutwa utakuja naambia maharagwe yafanywa makaa.
Unasikia? Hizo ni akili zako. Hizo ni akili zako mbovu KACHARA ulizo nazo. Lakini nakwambia iko haja KACHARA ya kuyatunza mazingira yetu. Kunsikia? Na hata ukitizama wewe katika hali ya kawaida, mtoto azaliwaye kwenye kijani, kunsikia, si sawa na mtoto azaliwaye kwenye jangwa. Leo mfano mdogo, muangalie mheshimiwa wetu makamu wa kwanza jinsi alivyonawiri, katoka hapo Pandani. Ni kwamba Pandani ni kijani tupu ya masifa. Kunsikia? Ukienda ukisalimiana naye ule mkono wake wajua kama barabara nakutana na mwanamume. Haya, kansalimie mtoto atoka jangwani, utizame. Wamkamata kama ukatai ukamatae kuku ule wa nani huyu?
Nisikiliza.
Wa goila.
Nisikiliza.
Haya.
Juba kushasema kama uliyetiwa kanda.
Ehe.
Wasikia?
Ehe.
Wewe ndiye uliyekuja mimi nachoma mtema wangu moto, ukaita kamati ya sheha na watu wa mazingira wakaja.
Ehe. Ehe.
Kisa nini?
Ehe.
KACHARA kanchoma moto, mtakapanda visiki wanangu wajua kivuna mboga.
Barabara.
Haya.
Barabara. Sasa waijua we athari ya kutia moto kwenye mashamba?
Waijua wewe?
Waonavyo kwa sababu ishaukinga mpaka Hamadi kwa kwake haungii, basi ndio uonavyo wewe. Sasa kwa taarifa yako, unapopita choma moto katika mashamba KACHARA, ule moshi unaotandamaa kwenda zake juu ule, huko juu kuna kitu chaitwa ozone layer. Wasikia? Ozone layer ile inapopata mvuke ule unaiyayusha, matokeo yake unakuta katika taifa letu mvua hakuna. Na ndio maana saizi wakuta watu wa bajaji chungu nzima, si kwamba tu hawataki kutembea kwa miguu, hapana pa kujificha kivuli, watu wataabani kwa jua. Unaona? Sasa yachunguze mambo haya, mvua zimtoweka ndugu yangu, ni kwa sababu hiyo ya kutia moto kwenye mashamba, tukaichoma ozone layer, mvua yapotea, na ni hasara kwa taarifa yako, kwa sababu hata tutakachokipanda hakiwi, hakiwi.
Nataka kuoa wapi?
Presha chungu nzima saizi. Ukimpa mtu sururu kama nchimbia kishimo hapa cha shinda kwa ardhi ilivyokauka. Ni kwa sababu ya ukame na uharibifu wa mazingira tunaouendeleza katika taifa letu.
Ndio tukaambiwa tushirikiane kwa pamoja, tupande miti ili kuiendeleza Zanzibar ya kijamii.
Ehe. Ehe. Barabara bila wema.
Wape macho
Kumbe waisikia hii kauli hii.
sana tu.
Sawa sawa. Haya ataka vipi huyu?
Wajua mimi nilikuwa sijafahamu.
Vipi?
Na binadamu niambiwaye jambo akasikia.
Sawa sawa.
Shikio ukiona limpita kichwa, ujue ni la punda tu au sungura.
Ehe. Sawa sawa.
Langu mie ndogo natakiwa nsikie.
Naam.
Sasa mimi nishafahamu vizuri. Lakini mtu akizungumza na mtu mzima mwizi we, hamotezi kidole sana. Ajikisia kidogo hasa mtoto kama yuko umri kama wangu.
Ni uchungu tu wa taifa langu. Ni uchungu tu baba, unisamehe.
Basi haya nishasikia.
Ni uye radhi. Ehe.
Na inshallah na mimi nitakuwa balozi wa wenzangu.
Naam. Ehe.
Maana ikiwa haitofanya hiyo Zanzibar ya kijani itakuja kuwa nyeusi hii kama kaburi ya mtu mbaya.
Ehe.
Kwa hivyo nitajitahidi.
Asante, asante.
Nitajitahidi.
Kwa hiyo jamaa, mimi naomba mniruhusu.
Haya, wewe nenda.
Haya, asante sana.
Sisi twenda kwa mheshimiwa kidogo, twenda msalimia.
Ehe.
Haya,
Asante sana.
Nashukuru kwa kumuelimisha huyo.
haya asante.
Haya, haya.
Karibu kaka Simba.
Haya, asante.